Of God
Kazi ya watumishi wote wa Mungu ni kujenga ufalme wa Mungu.
is to build God's kingdom. So even if others I don't know them,
Kwa hiyo hata kama wengine siwafahamu, lakini lazima niwaombee.
but I must pray for them. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So it's very good to pray for one another.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuombeana sisi kwa sisi,
Because devil is not against us.
kwa sababu shetani hayupo kinyume nasi,
He's against the calling of God.
yuko kinyume na ule wito wa kimungu, yuko kinyume nao.
He's against it. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because he's fighting every to build his kingdom on earth.
Kwa sababu anapambana siku zote kuujenga ufalme wake duniani.
Who?
Nani huyo?
Devil.
Shetani.
But God calls for one mission.
Lakini Mungu ametuita kwa ajili ya mkakati mmoja, kuharibu mkakati wote wa shetani duniani na kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu wanaingia mbinguni, kwa sababu hapa sio nyumbani kwetu, hapa sio nyumbani kwetu.
To destroy all the mission of devil on earth. And to make sure the children of God, they are seeing heaven. Because this is not our home. This is not our home. That's why God calls us purposely to overcome all the trouble of the enemy.
Ndio maana Mungu ametuita kwa kusudi kushinda mitego yote ya adui.
So our main mission that God gives us is to make sure the people of God, they are seeing heaven.
Kwa hiyo mkakati wetu mkubwa ambao Mungu ametupa ni kuhakikisha watu wa Mungu wanaingia mbinguni.
One mission, not out of it.
Ni mkakati mmoja tu na sio mwingine.
To have money, to have car, to have houses, it was not the mission of God.
Kuwa na fedha, kuwa na magari, kuwa na majumba sio mkakati wa Mungu.
No.
Hapana.
There were some people they used to have before being born again.
Kuna baadhi ya watu walikuwa na vitu hivyo hata kabla hawajaokoka.
There are some people, they are not born again.
Kuna watu hawajazaliwa mara ya pili, wana fedha, wana magari, wana majumba.
They have money. They have cars. They have houses. Even devil can supply.
Hata shetani anaweza kutoa pia, anaweza kutoa fedha, anaweza kutoa utajiri, anaweza kutoa majumba, anaweza kusambaza magari pia.
He can supply money. He can supply wealth. He can supply house. He can supply cars. But as we have one mission to the children of God, to make sure their soul is saved.
Lakini sisi tuna mkakati mmoja kwa watoto wa Mungu, kuhakikisha kwamba nafsi zao ziko salama.
That's a mission.
Ndio mkakati tu.
That's why when devil, he wanted to destroy the work of God inside Jesus,
Ndio maana shetani alipotaka kuiharibu kazi ya Mungu ndani ya Yesu,
he wanted to destroy the work of God inside Jesus.
alitaka kuiharibu kazi ya Mungu ndani ya Yesu.
The Bible is telling us when Jesus, as you see, in those days when Jesus was a carpenter,
Biblia inatuambia Yesu, kipindi ambacho Yesu alikuwa seremala,
we don't see devil following Jesus.
hatumuoni shetani akimfuata Yesu.
We don't see.
Hatuoni.
We don't see.
Hatuoni.
So most of ministers, if you have experience, before being born again, things was well.
Kwa hiyo watumishi wengi, kama mmepata uzoefu huo, kabla ya kuokoka mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, lakini baada tu ya kuokoka mambo yakawa magumu.
But after being born again, things become tough. Tough.
Magumu.
Why tough?
Kwa nini magumu?
Because devil is against
Kwa sababu shetani yuko kinyume na kazi ya Mungu iliyoko ndani yetu.
the work of God that is inside us. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together? We can build the church.
Tunaweza kulijenga kanisa, tunaweza kufanya hivyo kama tuna umoja, kama tutasaidiana sisi kwa sisi, tukisaidiana sisi kwa sisi.
We can do if we have unity. If we help one another. If we help one another. I'm coming to your church.
Nakuja kanisani kwako, ni fedha kiasi gani nilicho nacho?
How much money I have? Maybe 50,000.
Labda 50,000 ninayo.
I have it. I'm coming to you. You don't have money.
Nakuja kwako, hauna fedha, nakwambia ndio ndugu yangu, chukua hii, chukua hii 20,000, chukua.
I can say, okay, my brother, take this 20,000, take it. We build the church together.
Tunalijenga kanisa pamoja pamoja, na sio nje hapo.
Together. Not out of it. But looking yourself,
Lakini kujiona wenyewe kwamba mimi ni bora zaidi.
I'm better. If you are better, what are you going to benefit if you are better?
Kama wewe ni bora, utapata faida gani kwa huko wewe kuwa bora?
What are you going to benefit if you are saying you are best?
Utapata faida gani kama unasema mimi ni bora?
Okay, it's okay.
Sawa, tunakubali.
What are you going to benefit?
Haya, tuambie utapata faida gani?
What are you increasing?
Unajiongezea nini sasa? Hakuna.
Praise God. Nothing.
Hakuna.
That's why Jesus, after accepting the call of God, when he was baptized, he was taken with the Holy Spirit to fast for days on the desert.
Ndio maana Yesu baada ya kuitikia wito wa Mungu, alipobatizwa akachukuliwa na Roho Mtakatifu kufunga siku 40 jangwani.
Devil, he went to try to test him, to destroy him.
Shetani akaenda kumjaribu, kumjaribu, kumharibu.
When he fell, he said, I have another one arrow.
Aliposhindwa akasema nina mshale mwingine mmoja tu,
If you will worship me, I will give all the wealth.
ukiniabudu nitakupa utajiri wote.
So meaning, even devil, he has wealth.
Maana yake hata shetani naye ana utajiri, ana utajiri.
He has wealth. So being a rich,
Kwa hiyo wewe kuwa tajiri
And you are serving God.
na unamtumikia Mungu,
Or maybe you're a man of God.
au labda wewe ni mtumishi wa Mungu, tajiri.
You are rich. Be rich, it doesn't mean that you are best more than others.
Wewe kuwa tajiri haimaanishi kwamba wewe ni bora kuliko wengine.
Me and you, we are the best before the eyes of God.
Mimi na wewe sisi ni tulio bora mbele za macho ya Mungu.
Is enough.
Inatosha hilo.
Me and you, we are the best before the eyes of God.
Mimi na wewe sisi ni bora mbele za macho ya Mungu.
No one is above anyone here.
Hakuna anayemzidi yeyote hapa.
Even if you have 4 members,
Hata kama wewe una washirika wanne, Mungu anataka hao waingie mbinguni na sio namna nyingine.
God, He wants them to see heaven, not out of it. So we should not desire to advertise ourselves, to seek to have many members.
Kwa hiyo tusiwe na shauku kujitangaza sisi wenyewe, kudhani kwamba kuwa na washirika wengi.
If you have many members, so you are a true man of God.
Ukiwa na washirika wengi, kwa hiyo wewe ndio mtumishi wa kweli wa Mungu.
You may have just a one member, and you are a true man of God.
Unaweza kuwa na mshirika mmoja na wewe ni mtumishi wa kweli kabisa wa Mungu.
So meaning, being a true man of God is that call that you have.
Kwa hiyo maana yake kuwa mtumishi wa kweli wa Mungu ni ule wito ulio nao na sio kitu kingine.
Nothing else. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Jesus, he have how much member?
Yesu alikuwa na washirika wangapi?
12.
12.
Done. You are the son of God.
Hakuwa mwana wa Mungu?
Elijah, how many servants he had?
Eliya alikuwa na watumishi wangapi?
How many members?
Alikuwa na washirika wangapi?
How many sons?
Wana wangapi?
One.
Mmoja tu,
Elisha.
Elisha.
So Elijah, he has a one member.
Kwa hiyo Eliya alikuwa na mshirika mmoja tu, mwana mmoja tu, jina lake ni Elisha,
One son. His name is Elisha. And he died with one son.
na akafa akiwa na mwana mmoja tu.
So we should not feel ourselves that God is not with us
Kwa hiyo tusijione kana kwamba Mungu hayupo pamoja nasi kwa sababu ya idadi ya washirika ndani ya kanisa.
because of the number of people in the church. No.
Hapana.
No.
Hapana.
As long as you know you are a man of God,
Kwa kuwa unajua wewe ni mtumishi wa Mungu, hilo linatosha.
it's enough. Even if you have 5 people, it is enough.
Hata kama una watu watano tu, hao wanatosha.
If you want more,
Kama unataka zaidi, ukitaka zaidi, utatumia nguvu nyingi sana, fedha nyingi, utakuwa maarufu, na umaarufu huo huo utakuondoa kabisa kwa Mungu.
you use too much energy, too much money, you will be famous. And the same famous will take you out from God. The same famous.
Umaarufu huo huo.
There are some people, they were very humble.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanyenyekevu sana, wanyenyekevu sana.
Very humble. There were some ministers, they are very humble.
Kuna watumishi walikuwa wanyenyekevu sana,
But when they start desiring to be famous,
lakini walipoanza kutamani kuwa maarufu, kumbuka, shauku
remember, the desire is the work of devil.
ni kazi ya shetani.
The desire.
Shauku,
The source of the spirit of desire
chanzo cha roho ya tamaa
is from devil.
inatoka kwa shetani.
So if you start desiring
Kwa hiyo ukianza kutamani kuwa mtu fulani, kuwa na washirika wengi, na ukadhani ndio wewe utakuwa mtumishi wa kweli wa Mungu,
to be somebody, to have many members, and think that you are a true man of God, the falling down will follow
anguko utakaloanguka ni anguko kubwa sana.
is a great falling down. Great falling down.
Anguko kubwa sana.
Great falling down.
Anguko kubwa sana.
Because the devil, he was not satisfied with his position.
Kwa sababu shetani hakutosheka na nafasi yake.
What he wanted, to be a ruler of the world.
Alichotaka awe ni mtawala wa dunia.
So devil, he has a desire.
Kwa hiyo shetani alikuwa na tamaa.
That desire makes him to sin against God.
Ile tamaa ilimfanya mtende Mungu dhambi na akaondolewa.
And he was taken out. Not taken out.
Akaondolewa.
So we must be satisfied
Kwa hiyo lazima tutosheke
with what God is doing in our life.
na kile ambacho Mungu anafanya maishani mwetu.
You know, if God he wanted to have a million members, he would have.
Unajua Mungu akitaka uwe na mamilioni ya washirika utakuwa nao tu.
But
Lakini
the person who have a two member,
mtu mwenye washirika wawili, tukifa,
when we die, see how they think.
ona jambo hili lilivyo.
You have million member.
Una mamilioni ya washirika,
Oh, I have million member.
au mimi na mamilioni ya washirika,
And you have maybe 5 member.
au labda wewe una washirika watano tu wameokoka, na hawa mamilioni wameokoka.
They are born again. And this million, they are born again. But the fun thing,
Lakini kitu cha kushangaza, tukifa
when we die, we are going to have the same clown.
tunaenda kuwa na taji ile ile yenye kufanana,
You get it? The same clown.
taji moja inayofanana.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Just same clown.
Tutakuwa na taji Moja.
Yes. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So as the church and the minister of God,
Kwa hiyo kama kanisa na watumishi wa Mungu,
let us encourage you one another.
hebu tutiane moyo sisi kwa sisi.
The call that God give us
Ule wito ambao Mungu ametupa una thamani zaidi kuliko kitu chochote.
is more value, more than anything. So be proud.
Kwa hiyo jionee fahari.
Don't look at somebody so and so and so.
Usimwangalie mtu fulani.
That's why you came here.
Ndio maana mmekuja hapa.
Did you see any post?
Je, mmeona tangazo lolote?
Did we see any post?
Umeona?
No post. Why?
Hakuna kibao chochote. Kwa nini?
It's not because it's bad,
Si kwamba ni vibaya, lakini
but I say, Holy Spirit knows better.
Roho Mtakatifu anajua vizuri zaidi.
We do what the Spirit of God speaks.
Tunafanya kile ambacho Roho wa Mungu anasema.
We don't do because of people.
Hatufanyi kwa sababu ya watu.
No.
Hapana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.